Yes, tupo na mchungaji kuelekea katika uchaguzi wa mwezi wa 8 kumchagua rais wa shirikisho la mpira nchini kwetu Tanzania, Wallace Karia. Wagombea ni wengi ambao wameweza kujitokeza kuchukua fomu, akiwepo Ally Mayai Tembele, lakini pia tuliweza kumuona Msolwa Ali ambaye alikuwa mwenyekiti wa Young Africans msimu uliopita. Mchungaji, uchaguzi mwezi wa 8, namna ambavyo ulivyowaona wagombea walivyorejesha fomu, unaenda kuwa uchaguzi wa namna gani? Malalamiko baadhi tayari yameshaanza kutolewa,
Mimi kwa ujumla, kwa maoni yangu mimi na kwa uelewa wangu, mimi nilikuwa tamani Karia aendelee arudi. Sababu za msingi nazo. Haiwezekani mtu kafanya mambo mazuri 100, mambo 99 100. Hii moja ya kufikisha 100 ikasababisha mkamuona ni mbaya totally. Sisi wenyewe wa Simba na Yanga ndio tulimuona kwamba anafaa. Umeelewa? Na tukampitisha kwamba anafaa. Hili la juzi lililotokea mambo ya dabi kuahirishwa ni mambo ambayo sio mazuri, bodi ya ligi kutofanya nini. Lakini isihalalishe tukaacha yale mazuri ambayo aliyafanya. Hata katika ile hali ya kibinadamu. Mtu aliyefanya mazuri mengi, fuata mazuri, mabaya achana nayo. Kwa hiyo watu wanasema uchaguzi wa kesho kutwa, unaona watu wamechukua fomu, tusiende kwa sababu watu wanataka fashion kama ile ya Libya. Kwamba watu wanamtoa tu Gaddafi, wanauliza sasa Gaddafi wanamtolea nini, anasema amekaa muda mrefu. Na hiyo ndio sababu ya msingi. Ukiwauliza hao sasa hivi, ni kweli wanaenda kutoa challenge, lakini tungetamani jamaa amalizie miaka mingine minne ijayo, kwa sababu kuna mambo amefanya makubwa ambayo hata sisi watu wa mpira tumeyaona kwa macho yetu. Kwa hiyo Karia ningetamani aendelee kuiongoza TFF yetu. Na sio TFF tu. Na kujua hilo akapewa na ujumbe wa kudumu kutoka wapi? CAF. Anashaonekana kwamba ana kitu. So, watu wanashinda kwa fashion, yani kubadilisha badilisha, yani ni ama kubadilisha badilisha viongozi kama fashion. Mimi sipendagi hiyo kitu. Napenda mtu aliyefanya vizuri aendelee. Kama alifanya vizuri mumtoe, lakini asilimia 70, 80 amefanya vizuri, tumwache aendelee, amalizie muda wake.
lakini tumeshaanza kuwasikia kuna baadhi ya wagombea wengine wameshaanza kutoa malalamiko kwamba wamekosa zile endorsement ambazo zinaweza kuwakidhi wao kuwa kama wagombea rasmi wa urais.
Wale 2021 wakati hizo kanuni zinawekwa, wao walikuwa wapi? Sasa kumbuka, sijaingiwa hizo kanuni hazijawekwa leo, zimewekwa tokea uchaguzi ule wa 2021. Je, hapa sasa hivi wao wamekuja kwa sababu ya kutaka tu waingie upate urais, wa kupata urais wa TFF, lakini hawakufuatilia kwamba zile kanuni zimefanya nini. Wangelalamika toka kipindi kile, zingekuwa zimebadilishwa. Wanakuja kwenye uchaguzi ndio wanakumbuka. Maana yake nini? Sio watu wa familia ya mpira. Na kama ni watu wa familia ya mpira, si wafuatiliaji. Kwa sababu kanuni hizi zilibadilishwa toka 2001. Kwa hiyo leo hii unapokuja kusema kwamba eti kuna vikwazo vingi, eti kuna vitu vingine hatujui, mlikuwa wapi kupigia kelele siku zote? Mnapigia kelele siku uchaguzi umefika. Kwa hiyo mnatupa wasiwasi kwamba kinachowapeleka kule ni jambo lingine, sio kwa ajili ya kuendeleza mpira wetu.
Ndio.
Yeah.
Kuna tetesi ambazo zimekuja za kusema kwamba kuna kamati ya maadili kutoka FIFA imekuja kuchunguza mpira wetu, lakini pia kuja kusimamia uchaguzi wa mwezi wa 8 ili mradi uweze kuwa wa huru na haki.
Kwa jinsi ulivyo utakuwa huru na haki na jamaa atapita tu kwa picha jinsi ilivyo. Kwa sababu ni kanuni. Kanuni ilivyojiwekea, asilimia wajumbe karibu wote wamekuwa wanamuunga mkono. Sio mpaka hapo. Wewe unayekuja leo ingebidi ujipange kuanzia 2021, sio unajipanga kipindi cha uchaguzi tu. Hilo ndio la kosti watu wengi. Hili ndio linasababisha vitu vingi visiende hata kwenye haya mambo ya Simba na Yanga kwenye uchaguzi. Mtu anakuja tu siku zile uchaguzi umefika mwezi ule ndo anajitayarisha. Inabidi utayarishe kuanzia leo kwamba uchaguzi labda unakuja mwakani, je, najipangeje? Ili ukiingia pasiwe na mambo ya malalamiko kama sasa hivi. Haya malalamiko yanayokuja ni kwamba watu hawakufuata kanuni, hawakufuatilia kile kilichokuwa kinaendelea. Wamekuja kukutana nazo wakati anapeleka fomu. Kumbe ni vitu vipo, sio kwamba wamejitungia, Kwamba ukiambia utafuta wadhamini, hao wadhamini sio kwamba wao ndio wametungia, ni tokea 2021 ilikuwa ishaandikwa hivi. Kanuni zipo kwamba lazima utafute wadhamini kadhaa ukubalike, and then ndio uweze kupeleka fomu na uweze kukubaliwa. Ndio kitu ambacho kimetokea.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo unamuona Rais Karia akirejea tena kama rais wa TFF.
Anarudi ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa. Mimi nakuadisia tu vitu vikubwa alivyofanya. Kuja kwa Chani ni yeye, ushawishi wake. Kuja kwa Afcon ni ushawishi wake. Umeelewa? Simba na Yanga kufanya vizuri ni yeye, mazingira ambayo alikuwa ameyaweka. Lingine ambalo watu hawajajua, national team zote unazojua wewe za vijana zote zinafanya vizuri. National team ya kubwa inafanya vizuri. Hakuna malalamiko kwamba hatujalipwa, sio hatuja hoteli haijalipiwa, hakuna malalamiko. Na sasa hivi ni fahari kuitwa national team kuliko zamani.
Kwa hiyo kuna vitu kavigeuza ndani ya TFF. Pili, viwanja. Umeona bana, viwanja vimejengwa. Tanga kumejengwa uwanja mkubwa. Sasa hivi national team haiendi hotelini tena, inaenda kwenye hostel. Viwanja vikubwa vimejengwa vya kufanyia mazoezi kila sehemu. Kwa hiyo hamna kipindi ambacho huyu kocha wa nani Karia amefanya vizuri kama ndani ya kipindi cha uongozi wake. Sasa leo unakuja kumtoa kwa jambo lipi? Na mtuambie wewe unaenda kugombea, unatuambia utatufanyia nini? Kwa sababu ukiangalia hao wote watatembea katika ile reli ile ile tu. Sielewa. Haya kafanya makubwa AFCON, kaileta Chani, kaileta, kwa sababu tunahesabu katika utawala wake. Simba na Yanga kucheza robo finali kutokea nchi iumbwe zote mbili kwa wakati mmoja, huyu ndo kasababisha national team zote kufanya vizuri, kasababisha viwanja kujengwa. Mpaka unaona cha Arusha hicho. Hata kama ni serikali inajenga, lakini chini ya utawala wa nani? Wa Karia. Kwa hiyo inaonekana kafanya jambo kubwa sana kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo tukimtoa tutakuwa tumeua program zote, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa fronti mpaka ujumbe wa kudumu wa CAF amepewa kwa sababu ya nini? Ya kazi alikuwa anaifanya. Ujumbe wa kudumu huwezi kupewa tu hivi hivi. Kwa hiyo Karia ni mtu ambaye inabidi tuende naye mpaka mwisho. Tunamleta mtu leo, tunarudi tulikotoka. Maana yake nini? Karia apewe kuna, na mimi nataka vyama vya mpira vyote watu wamuunge mkono Karia kwa kipindi hiki. Na hakuna kiongozi ambaye hana makosa. Kwanza uelewe. Kiongozi yeyote lazima awe na mapungufu. Sio kwamba yeye ni perfect kama mtu mwingine, kama nani. Yule ni binadamu kama binadamu mwingine. Makosa yapo aliyoyafanya. Hayo makosa tuachane nayo, tudili na yale mazuri ambayo tuko nayo. Karia tena miaka minne mitano, miaka minne tena inabidi tuendelee kumpa. Na wana michezo wote tumsupport Karia arudi tena.
Mchungaji, tutoke hapo katika swala zima la uchaguzi, nikulete sasa katika tetesi za soka. Mchezaji wa Singida United Arthur Bada anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba licha ya Young Africans kumuhitaji kweli kweli.
Sisi wachezaji wanajulikana. Mabululu, Faisal. Kazi ya Simba sio kubwa sana ujue. Beki wakati kutoka Kameruni, umeona maana ataungana na wenzake na kiungo mmoja. Tumemaliza kazi. Hao wengine hizo mbwembwe tu. Sisi tunafanya usajili sasa hivi wakishindwa watu wanne tu. Full stop. Kwa sababu Simba inahitaji marekebisho madogo. Simeelewa? Hao kina Mukwala wataendelea kuwepo. Kwa nini Mukwala anaendelea kuwepo?
Ndio.
Mukwala ana magoli karibu 13. Simeelewa?
Ndio.
Ukimwangalia Ateba ana goli karibu 12. Zinakwenda 20 ngapi hizo? 25. Watu hawa? Umenisoma? Kwa hiyo hao huwezi ukawatoa ndani ya Simba kwa mastreka ukawatoa ukasema kwamba hao wa zone vidogo. Kumbuka ni msimu wa kwanza ambao amekuja kuhudumu Simba.
Lakini mchungaji Mabululu ana umri mrefu, miaka 30 katika mpira ni majajioni hayo.
Nakwambia hivi, umri wake ule ule kwa ligi yetu na uzoefu wake atatusaidia. Yule anatusaidia ni uzoefu. Kuna mechi inabidi aamue mchezaji kama yule. Yaani kuna mechi za kuamua kama yule. Yule alikutana na Faisali pale, zile namba hapa juu. Wakacheza, afu katokea Limpanzu, huko katokea Kimnenis. Hali itakuwa ni hatari zaidi. Tutapata vitu ambavyo ni adimu ambavyo tulivihitaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba hii haihitaji wasimu mlolongo wachezaji wengi. Hizi zingine ni tetesi tu. Ile nakwambia ndio ukweli wenyewe. Wachezaji wachache ambao watakuja kusababisha Simba kila bingwa mwaka kesho kuchukua ubingwa kila bingwa barani Afrika.
Mpaka hivi sasa ukitazama kikosi cha Simba unakiona madhaifu yake maeneo gani zaidi?
Ni hayo hayo tu. Namba 9, namba 10. Umeona bana? Beki na kiungo. Wakati lazima tuongeze. Kwa sababu Ngoma tukimwangalia ashaanza kuchoka.
Watu wanasema fullback zenu zile tayari zimeshaanza kutepeta, zimechoka sana.
Hizi beki za huku na huku vijana wamekuja lakini wameshindwa kuperform. Kwa hiyo lazima uendelee nao. Pale tumemleta Kijiri. Basi Kapombe akae benchi, kashindwa kutetea namba. Huku tumemleta namba nani? Tumemleta nani? Huyu Nauma. Naye kashindwa kutetea kitu. Kwa hiyo unakuta wale wataendelea kubaki, lakini je, Shabalala na mwenzake bado ni wazoefu, kwa mechi kubwa wanakupa kitu. Kwa hiyo lazima tuendelee kuwa nao.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.